Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Hiki ndicho kisa cha mvulana aliyejikuta amekwama katikati ya bahari ya Pasifiki peke yake, akiwa na rafiki yake asiyetakikana, Simba Marara. Jinsi alivyonusurika na kile alichogundua kuhusu maisha yenyewe, ndivyo unavyokaribia kushuhudia. Huanza si juu ya bahari, lakini katika nyumba tulivu huko Pondicherry, India. Mwandishi amekuja kukutana na P. Patel ambaye yuko tayari kushiriki safari yake ya ajabu. Pia anaeleza kwamba alizaliwa Pondicherry, ambapo baba yake alikuwa na bustani ya wanyama. Utoto wake ulijaa wanyama, kila ngome ikishikilia siri yake, maisha yake. Pia alipokuwa mdogo, mjomba wake Francine alimfundisha jinsi ya kuogelea. Mjomba huyo alimpa zaidi ya ujuzi, alimpa jina. Jina halisi la P, hata hivyo, halikuwa la kawaida. Piscine Molitor Patel ndio jina la bwawa maarufu la kuogelea huko Paris. Lakini alipokuwa, wanafunzi wenzake walimdhihaki. Kwa Kiingereza neno piscine lilisikika sana kama kitu kisicho na adabu, na pia ikawa sehemu ya kila utani wakati wa mazungumzo yoyote. Lakini pia alikataa kushindwa. Mwaka uliofuata aliingia shuleni akiwa na chaki na dhamira. Kwenye ubao aliandika jina lake jipya tena na tena. Alionyesha kila mtu kwamba P haikuwa herufi tu, bali nambari isiyo na kikomo, isiyoisha. Siku hiyo mzaha ulikoma. Siku hiyo akawa mtu asiyeweza kusahaulika. P pia alikuwa na kaka mkubwa Ravi, ambaye mara nyingi alimdhihaki, lakini alisimama karibu naye tangu wakati huo. Mama yao huwasimulia hadithi za Bwana Krishna kutoka kwa hadithi za Kihindu. Baba yake, hata hivyo, alikuwa mtu wa akili. Akiwa amepatwa na polio akiwa mtoto, alikuwa amepoteza imani katika sala na aliamini sayansi pekee. Mama na baba yake walikuwa kinyume, mmoja aliamini Mungu, mwingine katika dawa. Kati yao wakati P, ambao daima hujaribu kusawazisha kati ya dawa na dini. Lakini bustani ya wanyama ndipo masomo ya kina ya P yalikuja. Miongoni mwa wanyama wote, mmoja alijitokeza, chui wa Bengal, anaitwa Richard Parker. Jina lenyewe lilibeba hadithi. Wakati mmoja, wawindaji alikuwa amemkamata tiger na kupitia kosa la ukarani, jina lake lilichanganywa na wawindaji. Hivyo tiger akawa Richard Parker. Pia alivutiwa na mnyama mdadisi na bila woga. Siku moja alijaribu kuisogelea na kipande cha nyama akitumaini kufanya urafiki nayo. Baba yake alimzuia kwa wakati. Ili kumfundisha somo, alimfunga mbuzi karibu na ngome ya Simba Marara. Kwa muda mfupi, Richard Parker aliua na kumwacha pia akitetemeka. Baba yake alionya hivi, usisahau kamwe, Simba Marara si rafiki yako. Pia alipokuwa mtu mzima, maisha yalionekana kupoteza ajabu hadi alipokutana na Anandi katika darasa la muziki. Upendo mchanga ulikuwa ukijaza siku zake na rangi tena, lakini furaha ilikuwa ya muda mfupi. Baba yake alitangaza kwamba familia lazima iondoke India. Zoo ilikuwa imeshindwa na wanyama walikuwa na thamani zaidi nje ya nchi. Wangeuza viumbe na kuanza safari nchini Canada. Akiwa amevunjika moyo, pia alimwahidi Anandi kwamba angerudi. Kisha yeye na familia yake na wanyama wao akapanda meli ya mizigo ya Kijapani iliyokuwa ikivuka bahari ya Pasifiki. Katika chakula cha jioni, mama yake alimkumbusha kwa upole, safari hii ni ya maisha yako ya baadaye, kumbuka hilo. Pia alijaribu kumwamini hata meli iliposonga mbele kwenye maji mengi zaidi. Siku kadhaa baadaye walifika kwenye mfereji wa Mariana, sehemu yenye kina kirefu zaidi duniani. Hali ya hewa ilikuwa haitulii, mawingu ya dhoruba yalikusanyika. Usiku huo pia alilala bila kujua kwamba maisha yake yalikuwa karibu kusambaratika. Pia aliamka kwa ukimya wa ajabu uliovunjwa tu na mgurumo wa upepo na kuugua kwa chuma. Meli ilikuwa chini ya dhoruba kali. Akiwa na furaha kubwa, alimwamsha kaka yake Ravi huku akisisitiza watoke nje waone bahari inayochafuka. Ravi akageuka, hakupendezwa. Pia alienda peke yake. Alipopanda juu ya sitaha, alikumbana na machafuko, mvua ikinyesha usoni mwake, mawimbi yakipanda kama kuta, dhoruba ilirusha meli kama kichezeo. Mwanzoni pia alihisi mshangao, msisimko wa nguvu za asili. Lakini mshangao uligeuka kuwa hofu wakati wafanyakazi wa ndege wakijikwaa na kuanguka, wakimezwa na bahari. Muda mfupi baadaye, maji yalitiririka kwenye sitaha, yakivuta kila kitu chini. Kwa hofu, pia alikimbilia ndani akiwaita wazazi wake. Mama, baba! Kilio chake kilisikika kupitia njia za ukumbi zilizojaa maji. Lakini meli ilikuwa tayari imejaa maji. Hakuweza kuwafikia. Alirudi kwenye staha huku mapigo ya moyo yakidunda, akitamani sana kuwaokoa, lakini alikuwa amechelewa. Chombo kilikuwa kikivunjika. Katika hali isiyodhibitiwa, msisimko na hisia, P ilisukumwa kuelekea mashua ya kuokoa maisha. Aliwasihi mabaharia wangoje, familia yake ingali ndani, lakini hakuna aliyemsikiliza. Alitupwa baharini, na kugonga kwenye chombo kidogo. Mara iliyofuata, meli kubwa ya mizigo pamoja na wazazi wake, kaka yake na yote aliyokuwa ameyajua ilitoweka chini ya mawimbi. Pia anabaki kwenye mashua ya kuokoa maisha, akilia, akipaza sauti kwenye dhoruba, singeweza kukuokoa. Bahari ilijibu kwa radi tu. Polepole dhoruba ilitulia na kumwacha Pi akiwa kimya. Alifikiri yuko peke yake hadi kifuniko cha turubai kilipochomoka na fisi akatoka nje huku akifoka. Kwa mshtuko, Pi alijirudisha nyuma. Muda mfupi baadaye, pundamilia anayetetemeka aliyejeruhiwa kutokana na kuanguka alikuwa amelala ndani ya mashua. Kisha orangutan akishikilia ndizi akaelea karibu na kuvutwa ndani. Pia alijaribu kumfariji, lakini alitazama tu kwenye upeo wa macho akihuzunika. Familia yake pia ilikuwa imepotea. Kundi la ajabu la walionusurika lilishiriki mashua dhaifu ya kuokoa maisha, Pi mwenyewe, pundamilia, orangutan na fisi. Lakini bahari si mahali pa amani. Njaa na woga upesi ukampeleka fisi kwenye hisia. Ilimua pundamilia, ikirarua nyama yake. Pia alipiga kelele akijaribu kuizuia, lakini mnyama huyo alikuwa hawezi kuzuilika. Damu ilipaka rangi mashua. Orangutan alipigana kwa hasira, lakini fisi alimshambulia tena na kumuua. Pia alitazama kwa mshangao mwenzi wake wa mwisho akianguka. Alifikia kisu huku akitetemeka kwa hasira, tayari kukabiliana na yule mnyama mwenyewe. Na kisha ugaidi wa kweli ulijidhihirisha. Kutoka chini ya turubai, nje ya vivuli, alikuja Richard Parker. Chui wa Bengal aliinuka kwa moto wa misuli na hasira. Kwa mgomo mmoja alimuua fisi. Sasa akawa mfalme wa mashua na maisha ya Pi. Pia aliganda. Baba yake alimuonya mapema hadithi hiyo ambayo bado iko akilini mwake. Tiger sio rafiki yako, itachukua maisha yako bila kusita. Akiwa na hofu, alifunga jaketi la kuokoa maisha upesi ndani ya boti ndogo na kuishusha ndani ya maji na kung'ang'ania humo likiwa tumaini lake pekee la kuepukana na Simba Marara, Richard Parker. Hata hivyo, Simba Marara hakumshambulia mara moja. Ilikaa kwenye mashua ikitembea, ikinguruma, ikidai eneo lake. Pia alipojaribu kurudi nyuma, Richard Parker alinguruma na kumlazimisha kuingia baharini tena na tena. Akiwa amechoka, Pi hatimaye alirudi kwenye mashua ya kuokoa maisha baada ya Simba Marara kutulia. Akipekua vifaa vya dharura, alipata biskuti, maji, mwongozo wa maisha na filimbi. Mwongozo huo ulimshauri, jiweke na shughuli nyingi, kamwe usinywe maji ya bahari, kusanya maji ya mvua, matumaini ya wokovu. Kwa hivyo Pi aliunda mifumo midogo ya kuishi, kupata mvua na ndoo, kuandika katika shajara, kushikilia utaratibu. Bado kila wakati ulifunikwa na Simba Marara, Richard Parker, dhoruba hai iliyoshiriki jela yake. Siku 9 zilipita. Mvulana na Simba Marara walielea pamoja, wakielea katika bahari isiyo na mwisho, wote wakipigana ili kuishi. Upesi pia aligundua kwamba ikiwa angetaka kuishi katika bahari kubwa, angelazimika kutafuta njia ya kumdhibiti Richard Parker. Simba Marara hangeweza kufugwa kama mnyama kipenzi, lakini labda angeweza kumzoeza, iliyotosha tu kujiweka hai. Alianza kujaribu mbinu kama circus. Akiwa juu ya mashua yake ndogo, pia alitikisa mashua ya kuokoa maisha ili kumfanya Simba Marara akose raha, akipuliza filimbi yake kwa sauti kubwa ili kuthibitisha mamlaka. Kwa muda, ilionekana kana kwamba Richard Parker alitambua uwezo wake, lakini udanganyifu huo ulisambaratika haraka. Kwa kutelezesha kidole mara moja kwa nguvu, Simba Marara alimkumbusha Pi kwamba mashua ilikuwa chini ya himaya yake. Hofu ikaongezeka ndani ya Pi. Njaa hatimaye ingemsukuma Simba Marara kumshambulia. Pia alijaribu kukamata samaki, lakini mwanzoni hakuna kitu kilichokuja kwenye ndoano yake. Akiwa amekata tamaa, alijirusha ndani ya maji mwenyewe, lakini akashindwa tena. Ghafla anaona papa mkubwa akipita, na pia akarudi kwa kasi kwenye mashua yake, moyo wake ukimwenda mbio. Upepo huo wa karibu wa kifo ulimfundisha jinsi maisha yake yalivyokuwa magumu. Bado pia hakukata tamaa. Akitumia kifaa cha kuokoka, alitengeneza rasi yenye nguvu zaidi na kufanikiwa kupata samaki wake wa kwanza. Akiwa mbogo, kitendo cha kuua samaki kilivunja moyo wake. Alinong'ona samahani kabla ya kumpa Richard Parker. Kwa mara ya kwanza, Simba Marara alikubali chakula kutoka kwake. Maelewano hafifu yakaanza kujengeka kati yao. Usiku huo bahari iligeuka kuwa ya kichawi, iking'aa kwa mwanga unaoyumba kidogo chini ya anga. Pia alistaajabishwa na mrembo huyo, lakini ajabu hiyo ilivunjika wakati nyangumi mkubwa alipotokea. Mizani yake iliyopotea inasambaza maji ndani ya maji. Chakula chake alichogawiwa kwa uangalifu kiliharibika. Siku ziligeuka kwa wiki. Pia alipambana na uchovu, dhoruba na njaa isiyoisha. Samaki wanaoruka walinyesha wakati wa dhoruba moja na kujaza mashua na miili ya kuruka. Richard Parker aliikamata huku pia akilazimisha kula samaki mbichi, lakini akijua hana chaguo. Mvulana alianza kuona ukweli.
Hakuweza kuharibu Tiger. Ilibidi aishi pamoja naye. Kidogo kidogo, akitumia samaki kama zawadi. Pia alimfunza Richard Parker kuitikia filimbi yake. Chui huyo alikuwa bado mwitu, lakini polepole alianza kumkubali mvulana huyo. Wote wawili walikuwa wakijaribu tu kuishi pamoja. Jioni moja, pombo hao walirukaruka kando ya mashua hiyo, miili yao maridadi iking'aa katika mwangaza wa mwezi. Moyo wa Pi ulijaa tumaini. Kisha kwa mbali aliona meli. Roho yake ilipaa kuokoa. Aliwasha moto na kupunga mkono kwa huzuni, lakini meli ilipita bila kuona. Akiwa amepondwa, pia alizama katika tumaini lililopotea. Hata hivyo, bahari ilishikilia siri zaidi ya huzuni yake. Usiku huo alitazama ndani ya maji na aliona nyuso za wazazi wake na wanyama wa zoo. Je, alikuwa maono au kumbukumbu zilimsumbua? Hata Richard Parker alionekana kuhangaika, akitazama kilindini kana kwamba aliona mizimu. Pipata shajara yake, akirekodi kila tukio na uzoefu, kila wazo. Lakini dhoruba nyingine kali ilipolipuka, upepo ukapasua daftari kutoka mikononi mwake, na sasa maneno yake yakaingia mikononi mwa bahari. Umeme ulipasua anga, ngurumo ilitikisa mashua, na kwa wakati huo pia alihisi kana kwamba miungu yenyewe ilikuwa ikijifunua. Akiwa na hofu bado, pia alifungua turubai akitaka Richard Parker ashuhudie tamasha hilo, lakini Simba Mara aliogopa, akitetemeka kwa hofu. Kwa mara ya kwanza pia alielewa, mwindaji mkuu alikuwa yeye mwenyewe kwa mpinzani wake. Pia alimtazama Richard Parker na kumwonea huruma. Maji yalikuwa yakijaa tena mashua ya kuokoa maisha. Kwa kusikitisha, aliona kwamba rafter aliyokuwa amefunga hapo awali ilikuwa imeyumba. Akiwa amedhamiria akaifunga tena, kisha akaanguka kwenye boti na kulala polepole. Alipofumbua macho yake, aliona hata chui mwenye nguvu amelala chini, amelala fofofo. Alipotoka nje, pia aligundua kuwa dhoruba ilikuwa imetulia. Bahari ilikuwa shwari, anga ilifunguka tena. Lakini wote wawili, yeye na Richard Parker, walikuwa dhaifu, wanyonge sana hivi kwamba Pi aliogopa hata mmoja wao angesalimika. Alifikiri chui alikuwa kwenye mlango wa kifo. Pia alisogea karibu, akaweka kichwa cha Simba Marara kwenye mapaja yake na kunong'ona sala kwa Mungu, ikiwa ni wakati wangu, niko tayari. Asubuhi iliyofuata, Pi aliamka na kuona muujiza nchi. Kisiwa kinaonekana mbele yake kilichofunikwa kwa nyasi na miti. Akiwa na njaa, alikimbia ufukweni na kutafuna mimea ya kijani kibichi na matunda. Kuchunguza zaidi, alikuta maelfu ya meerkats wakiishi kwenye miti. Kwa mara ya kwanza baada ya miezi, pia alihisi usalama wa ajabu. Aliogelea kwenye vidimbwi vya maji safi ambapo mifupa ya samaki ilitawanyika na hata kuweka kitanda kwenye miti kwa usiku. Lakini hivi karibuni kisiwa kilifunua siri yake ya giza. Jioni ilipofika, meerkats wote walipanda juu ya miti kwa hofu. Richard Parker alirudi haraka kwenye boti ya kuokoa maisha. Pia alikaa kwenye miti na akalala. Usiku wa manane, aliamka kuona madimbwi yakiwaka, maji yakigeuka tindikali na kuwa samaki papo hapo. Kisiwa chenyewe kilikuwa chakula nyama, haina hatari. Siku iliyofuata, pia alipata tunda kwenye mti. Alipofungua, ndani kulikuwa na jino la binadamu. Hofu ilimjaa. Alitambua ukweli, kisiwa hiki kilikuwa kimeteketeza wanadamu wengine hapo awali. Ilikuwa njia ya Mungu kumwambia hivi: ondoka sasa au wewe pia utakufa hapa. Pia haraka akakusanya chakula na maji, akambeba Richard Parker hadi kwenye mashua na kusukuma mbali. Alijua kama angemwacha Simba Marara nyuma, kisiwa kingemla. Kwa pamoja walianza safari tena. Hatimaye, baada ya siku nyingi zaidi baharini, mashua ya kuokoa maisha ilifika pwani ya Mexico. Pia ilianguka kwa nguvu kwenye mchanga, dhaifu sana kusimama. Richard Parker aliingia kwenye ardhi, akatulia kwa muda, kisha akaingia ndani ya msitu huo kimya kimya. Hakugeuka kamwe kutazama nyuma. Huo ulikuwa wakati mgumu zaidi kwa Pi. Simba Marara, ambaye alikuwa mwandamani wake wa pekee, alitoweka bila kuaga. Wanakijiji wa eneo hilo hivi karibuni walimpata Pi na kumpeleka hospitali. Baadaye maofisa wawili kutoka kampuni ya usafirishaji walifika. Walitaka kujua jinsi meli ilikuwa imezama. Pia aliwaambia kila kitu: dhoruba, mashua ya kuokoa maisha, Richard Parker. Lakini walikataa kumwamini. Walitaka hadithi ya kweli, jambo ambalo kampuni yao inaweza kukubali. Kwa hivyo pia kawapa hadithi nyingine. Katika hili hapakuwa na wanyama, watu tu. Baharia aliyejeruhiwa alikuwa pundamilia, mama yake alikuwa orangutan, mpishi mkatili alikuwa fisi, na Pi mwenyewe akawa simba marara. Katika toleo hili ni wanadamu walioana, na pia ambaye hatimaye alimua mpishi ili kuishi. Hadithi ya kikatili bila uzuri au imani. Baadaye mwandishi alipouliza Pi ni toleo gani lilikuwa la kweli, pia alitabasamu tu na kusema, hadithi zote mbili ni za kweli, lakini niambie unapendelea ipi? Mwandishi alijibu kwa upole, yule aliye na simba marara.
Ni hadithi bora zaidi. Pia alitikisa kichwa. Hiyo ni muhimu kwa sababu tumaini na sala zipo. Miaka mingi baadaye, mwandishi alijifunza kwamba pia alikuwa ameoa Anandi, msichana kutoka ujana wake, na akajenga maisha ya utulivu na furaha. Safari yake ilikuwa imeishia si kwa kuokoka tu, bali kwa imani, upendo na amani. Na ndivyo hadithi ya P. Patel inavyoishia: mvulana, Simba Marara na bahari isiyo na mwisho. Hadithi ya matumaini, ujasiri na mkono wa ajabu wa Mungu. Sasa ikiwa safari hii itaunganishwa na wewe, ningependa kuona mawazo yako. Jisikie huru kulike na kuacha maoni.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.